Kama ilivyo katika nyanja zingine, sanaa ya uimbaji imekuwa ikitawaliwa na idadi kubwa ya wanaume wanaofanya shughuli hiyo kwa kujiburudisha na kuongeza kipato. Hivyo Female Band imeona umuhimu wa kuja na mradi wa Binti Sanaa wa kuwawezesha waimbaji wanawake kwa kuwapa mafunzo ya uimbaji ili kuongeza idadi ya wanawake katika sanaa. Hayo yamesemwa na Pili Maguzo, mkurugenzi wa Bahati Female Band, wakati wa tamasha la uzinduzi wa bendi ya muziki ya Binti Sanaa lililofanyika katika viwanja vya Nafasi Art Space Mikocheni jijini Dar es Salaam.
Na leo tulikuwa na uzinduzi wa Binti Sanaa. Binti Sanaa iko chini ya Bahati Female Band. Bahati Female Band tumeona umuhimu wa wanawake kuongezeka wengi zaidi katika tasnia hii ya sanaa. Na lengo kubwa ni hivyo, kuinua na kukuza vipaji vya wanawake. Kama tunavyoona Tanzania, wanawake ni wachache sana kwenye mziki, wanaume ni wengi sana, na tumeshazoea kuona wanaume wanapiga, wanawake pale wanaimba.
Aidha, Pili Maguzo ameishukuru serikali kwa kuweza kuwaunga mkono kwa kuwapatia vifaa vya muziki ili kuendeleza mradi huo.
Hususan mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan, naye ameona hili linafaa, kwa hiyo ametuunga mkono kwa ajili ya kutupatia vifaa vya mziki ili tuweze kuendeleza hawa wanawake na sisi wenyewe pia, ili tuweze kujiendeleza na kujipatia kipato katika kazi hii ya sanaa ambayo tunafanya.
Kwa upande wake, Bwana Masenge ambaye ni kaimu mkurugenzi msaidizi sanaa za ufundi na msimamizi wa utafiti wa masoko ya sanaa BASATA ameipongeza Bahati Female Band kwa mradi huo, kwani umeenda sambamba na malengo ya Baraza la Sanaa ya kukuza, kuendeleza na kulea vipaji vya wasanii nchini.
Na sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa, ambalo jukumu letu kubwa ni kukuza zaidi, kuendeleza zaidi na kulea vipaji vya wasanii. Kwa hiyo sisi tuko pamoja na hawa na tunapongeza juhudi zinazofanyika na hawa wenzetu pamoja na wadau mbalimbali ambao wamekuja kwenye hii sekta ya sanaa kuwekeza mkono wao, kuongeza, kuweka support ambayo kwa kweli inatia moyo kama serikali, na hii inaonyesha ni jinsi gani sanaa ina mchango mkubwa katika jamii yetu. Sisi tunachosema kusema ni kwamba wadau wengine waige mfano wa Nafasi Art Space, lakini pia waige mfano wa Bahati Female Band. Unajua, wanasema ukielimisha mwanamke umeelimisha taifa.
Vile vile Bwana Masenge amewaasa wasanii hao wakawe mstari wa mbele kusimamia maadili katika kazi zao, hususan kufuata mwongozo wa maadili kwa wasanii.
Ujumbe wangu kwao pia, mwanamke nimesema ni jeshi, na sisi tuna changamoto kubwa ya maadili hapa kipindi cha hivi karibuni, lakini Baraza la Sanaa la Taifa limekuja na mwongozo wa uzingatiaji wa maadili katika kazi za sanaa. Mwongozo huu ulizinduliwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Msigwa, tarehe 3 mwezi wa 11. Mwongozo huu tutawapa nakala yao, watembee nayo, waelimishe vijana, mabinti wa kike waweze kujua ni mambo gani muhimu ya kuzingatia wanapoandaa kazi zao.
Nas Martin maarufu kama Kabi ni mmoja kati ya wasanii waliopata mafunzo katika mradi huo.
Nimefurahi sana kushiriki Binti Sanaa na pia na kuhitimu mafunzo ya Binti Sanaa, na nimepata cheti pia, namshukuru Mungu. Naishukuru sana management na mkurugenzi wangu. Pia wewe binti ambaye uko nyumbani, usikate tamaa, usikae tu. Tafuta sehemu kama hizi za Bahati Female Band, Binti Sanaa, uje ujiunge na kuonyesha kipaji chako.
Tamasha hilo lilikwenda sambamba na ugawaji wa vyeti kwa wasanii waliofuzu mafunzo ya uimbaji chini ya mradi wa Binti Sanaa. Mimi ni Agnes Masait, Mlimani TV, Elimu Kwanza.